Betusiek cheng'ering kityo kotab kokochi kosubet ketesietab Gotabgaa TV koimutik chemiten en sukulitab Kaburwet nemiten en kot neking'oten ng'atutik nebo Sirisia nemiten en county nebo Bungoma ak kaitita stakeholders chebo somanet, kandoikab somanet koboto sigik asikonai kaimutik choton. Kong'ololi en komosta nekikosen ng'ololutik anan public comment session, komwa ichek kole bendi koibe kokwoutik chenyolu akot maisuldaen makutik chenyolunotin sukulinoton. Komwaat kele motinye korik chekitoretengei koboto kilasisiek cheyomotin ak tuguk alak chenyolu komiten en sukulinoton. Niton ko kosibkei ak telelchinet nemakararan en board nebo sukulinoton.
Na bwana DCI, OCS, bwana DC na Director Education. Baada ya 4 days watu ya audit wakimalizana walete, tunataka kuona wale wamekula pesa wamekamatwa na wako ndani.
Hii jambo ilienda kwenye magazeti, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tunashughulikia jambo ama masuala ya Kaburwet.
Sisi tulikuja hapa mwaka jana, na teacher alituita akatuelezea ati wazazi mkue karibu na shule, ati kuna jengo imejengwa na haijajengwa mbali, ati mkisikia wakiita mkuje. Lakini tunalaumu contractor na chairman na kamati, hao ndio wanajua mahali pesa zilienda.
Ukiangalia hizo choo tulikuwa tunajisaidia hapo wakati tuko wanafunzi hapa kitambo. Watoto wetu wamerudi kujisaidia hapo. Hata sasa wajukuu wetu nao pia wako wanakuja kujisaidia hapo. Serikali ilitupatia tangi ya maji hapa ambayo ilikuwa tunategea maji. Sasa hii ni aibu sana kuona kuna tangi kako kwa meza hapo ambayo watoto wanatumia kunawa na tangi kubwa hakuna hapa. Kwa sababu ya nini? Viongozi ya shule walienda na tangi.
Nilisoma hapa mpaka wakati wa sasa bado mtoto wangu angali anahangaika. Sasa tunataka serikali tusaidie. Mtoto ako kwa grade 7 asome, walimu wenyewe wanakuja saa 4, saa 5. Sasa tutakuja somesha nani?